Hiki ni kipindi maalum kuhusu zoezi la kuapishwa kwa makatibu na manaibu katibu wakuu wa wizara mbalimbali, zoezi lililofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuingia katika ukumbi wa shughuli, kwanza wimbo wa taifa unapigwa. Zoezi hilo la kuapishwa kwa viongozi hao watendaji wa serikali liliendeshwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa ndiye muhusika.
Mimi Adolf Faustin Mkenda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Adolf Faustin Mkenda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Adolf Faustin Mkenda naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Joseph Maseke Nyamuhanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Joseph Maseke Nyamuhanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Joseph Maseke Nyamuhanga naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hamisi Hassan Mwinyimvua, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Hassan Mwinyimvua naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Hassan Mwinyimvua naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Maria Salome Henry Mashingo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Maria Salome Henry Mashingo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Maria Salome Henry Mashingo naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Azizi Ponary Mlima naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Azizi Ponary Mlima naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi za katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Azizi Ponary Mlima naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Projest Anatory Rwegasira naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Projest Anatory Rwegasira naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Projest Anatory Rwegasira naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Gaudens Salim Milanzi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, Na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gaudence Salim Milanzi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gaudence Salim Milanzi naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Laurent Josephat Philomena Ndumbaro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Laurent Josephat Philomena Ndumbaro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Laurent Josephat Philomena Ndumbaro naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Faustin Rweshabura Kamzora naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faustin Rweshabura Kamzora naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faustin Rweshabura Kamzora naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Justin William Ntalikwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Justin William Ntalikwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Justin William Ntalikwa naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Leonard Madaraka Chamuriho naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Leonard Madaraka Chamuriho naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Leonard Madaraka Chamuriho naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Mpoki Mwasumbi Ulisubisya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mpoki Mwasumbi Ulisubisya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mpoki Mwasumbi Ulisubisya naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Amina Hamis Shaban naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Amina Hamis Shaban naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Amina Hamis Shaban naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutumikia wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Ramadhani Muombwa Mwinyi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ramadhani Muombwa Mwinyi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Naibu Katibu Mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ramadhani Muombwa Mwinyi naapa kwamba katika kazi yangu ya Naibu Katibu Mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Deodatus Michael Mtasiwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Deodatus Michael Mtasiwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Naibu Katibu Mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Deodatus Michael Mtasiwa naapa kwamba katika kazi yangu ya Naibu Katibu Mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Immaculata Peter Ngwale naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Immaculata Peter Ngwale naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Immaculata Peter Ngwale naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambayo nitaizijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Bernard Mtandi Makali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bernard Mtandi Makali naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bernard Mtandi Makali naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu katika kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Simon Samuel Msanjila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simon Samuel Msanjila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simon Samuel Msanjila naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi James Epiphany Mdoe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi James Epiphany Mdoe naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi James Epiphany Mdoe naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile Sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Leonard Douglas Akwilapo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Leonard Douglas Akwilapo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika ngazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Leonard Douglas Akwilapo naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Juliana Leonard Kajala Pallangyo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Juliana Leonard Kajala Pallangyo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Juliana Leonard Kajala Pallangyo naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Joseph Kizito Malongo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Joseph Kizito Malongo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Joseph Kizito Malongo naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi James Doto Mgosha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia, kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi James Doto Mgosha naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi James Doto Mgosha naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Maria Leticia Sasabo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Maria Leticia Sasabo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Maria Leticia Sasabo naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Amon Anastas Mpanju naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Amon Anastas Mpanju naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake kwa kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Amon Anastas Mpanju naapa kwamba katika kazi yangu naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo na kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kukamilika kwa zoezi la kuapishwa kwa makatibu wakuu na manaibu wao, likafuata zoezi jingine ambapo makatibu wakuu na manaibu wao akiwemo katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue kusaini hati za maadili, zoezi lililoshuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Lakini kabla makatibu wakuu na manaibu wao hawajasaini hati ya maadili ya utumishi wa umma, Rais Dr. Magufuli akatoa tahadhari.
Hizi fomu na masharti haya yamesomwa na kamishna wa maadili, inawezekana wapo wengine hawajalizika, hawataki kusaini. Kwa hiyo tukawa tumezungumza tu kwa generalization, kumbe si wote wanakubali hayo masharti, rushwa na kadhalika, kutoa vitu vya upendeleo. Kwa hiyo mimi niwaombe makatibu wakuu, pamoja na kwamba mmeshaapa kwangu, ambaye hakubaliani na hilo asimame pembeni tu ili waliobaki waendelee.
Zoezi la tamko la pamoja ambalo makatibu wakuu na manaibu wao wakiongozwa na katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue likafanyika kuashiria kuwa viongozi hao wanasaini kile wanachokifahamu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kisha Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa akaichukua fursa hiyo kuzungumza na makatibu wakuu pamoja na manaibu wao kuhusiana na kiapo walichokifanya juu ya maadili ya utumishi wa umma.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, Mwanasheria Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu wote na manaibu makatibu wakuu wote. Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa kupata uteuzi ili kuanza majukumu ambayo leo hii tumeanza na kujaza fomu kwa ajili ya kiapo chetu cha utendaji uliotukuka. Kama ambavyo mnajua kwamba serikali imeamua kudhibiti utendaji katika sekta ambazo kila mmoja akiteuliwa anatakiwa kutumikia. Na utendaji huu ni lazima uwe wa uwazi, lakini pia unahitaji kuwa na uadilifu, uaminifu na utendaji ambao utaweza kutoa matokeo tarajiwa kwa wananchi ambao wanalengwa kupewa huduma hizo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo leo hii makatibu wakuu wameanza, utaratibu huu utaendelea pia kwa wakuu wa mikoa ambao watateuliwa wakati wote kuanzia sasa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya wote ambao watateuliwa. Kila mmoja atakuwa anakuja kuapa mbele ya kamishna wa Tume ya Maadili ili kuthibitisha taifa, kuwaambia Watanzania kwamba umepewa jukumu la kuwatumikia na kuwahudumia Watanzania kwa uadilifu na uaminifu.
Na kwa kuwa shughuli zetu pia zinaendana na mpango wa fedha na mipango ya maendeleo ya kitaifa ambayo lazima itekelezwe, na mipango mingi inatengewa fedha, na fedha hizi zitapelekwa kwenye maeneo hayo. Nyie makatibu wakuu ndio ambao mtakuwa mnaanza na mipango hiyo na kuelekeza kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa utekelezaji, wakuu wa mikoa kusimamia na kufuatilia matumizi ya rasilimali fedha zote ambazo zitatakiwa kwenda kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Wakuu wa wilaya kama wasimamizi wa serikali ndio ambao watahakikisha kwenye wilaya zao ambazo zinakuwa na halmashauri moja mpaka mbili kwamba fedha iliyoletwa kwenye wilaya yake iliyokwenda kwenye halmashauri zake lazima zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Malengo haya ndio ambayo yataweza kutuletea tija, na kwa kuwa tumesha sign form, fomu hiyo sasa inatambulika kwamba ni tamko rasmi ambalo kila mmoja atatakiwa kuliapa, kulikubali na kuridhia utekelezaji wenye tija. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umeonyesha nia na njia ya utendaji serikalini, napenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba waendelee kujenga imani kwa serikali yetu kwamba itaendelea kusimamia maendeleo yote nchini na hasa yale ambayo Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais ameahidi kupitia wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2010. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Hapo ndio tamati ya kipindi hiki maalum kilichoandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu kuhusu zoezi la kuapishwa na kusaini hati maalum ya maadili ya viongozi wa umma lililofanywa na makatibu wakuu pamoja na manaibu wao Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya tarehe mosi mwezi wa kwanza mwaka 2016.